Kwa watoto imejitolea kuimarisha mifumo jumuishi ya ulinzi na uwezeshaji wa watoto kuanzia katika awamu ya mapema za maisha yao ili kuhakikisha kila mtoto nchini anaelewa ama analelewa katika mazingira salama. Akizungumza mjini Garissa katika mkutano wa kitaifa wa malezi ya awali, katibu mkuu wa idara hiyo Bi Karen Ang'eng'o alisema kuwa licha ya hatua hizo zilizopigwa, watoto wengi bado wanakumbwa na ukatili, unyanyasaji na kutengwa. Aliongeza kuwa changamoto kama vile ukosefu wa lishe bora, pia mila potofu na mifumo duni ya ulinzi huathiri ukuaji wa watoto.
Provide nurturing care. One statistics
We have seen a paradigm shift in matters ECD in our counties, thanks to devolution. I can tell you, we met dozens and dozens of our schools, of our ECD children studying under trees and in thatched roofs. They are all gone now. And the few that maybe are remaining in the remote parts of the county, we will clear them up.
Some children go missing at young age. We also have children that are suffering in silence due to weak systems that could be within the institutions of early learning or at home due to the absence of responsive care. Therefore, as we sit here, we must go beyond addressing individual cases and focus on systemic reforms.
Na kwenye